Tulikuwa na mwenzetu, mbunge mwenzetu ambaye ametutangulia mbele za haki. Mimi binafsi nimefanya naye kazi nzuri, nimewahi kufanya ziara kwenye jimbo hili mpaka kwenye zahanati ya Kadashi na tukafanya kazi ya pamoja. Wakati tunamaliza bunge letu mwezi wa 7, Mwenyezi Mungu alimpenda sana na kutangulia mbele za haki. Tumia nafasi hii kutoa pole kwa familia, marafiki na wanajimbo la Sumve wote. Kaka yetu amefanya kazi nzuri sana katika jimbo hili kwa muda mrefu. Mafanikio makubwa katika jimbo hili, sisiti kusema kwamba yana mchango wake mkubwa sana. Kwa hiyo sitakosea nikiwasihi tukasimama kwa dakika moja. Tusimame kwa dakika moja. Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, amina. Basi tukae.
Kwa hiyo vivuko hivi ambavyo viko kwenye ilani yetu hapo ukurasa wa 84 vimetamkwa. Jukumu hapa ni la Mheshimiwa mbunge kuchukua fedha na kusimamia ujenzi wa vivuko hivyo. Na kwa bahati nzuri tunavijenga na makampuni ya Kitanzania, ni kiasi cha kuwapa tu zabuni wakina Songoro wajenge. Wakishajenga pale Mwanza kinaletwa, kama ambavyo kivuko kile cha pale Ukara ambacho tayari kimekamilika kimefikia asilimia 95. Nimeagiza juzi kianze kazi mapema, TASAC waendelee, kwa sababu wananchi walikuwa wanauliza kivuko vipi. Mheshimiwa Mkundi analo jukumu kwangu la kuja kuchukua fedha tutakazozitoa tena kati ya vituo vya afya vitakaletwa mkoani Mwanza, wilaya ya Ukerewe, kitajengwa kwanza Irugwa, ili kuwaondolea gharama za kusafiri umbali mrefu kwenda huduma za ziada, kusafiri na mitumbwi au boti kwenda hospitali hiyo.
Kwenye ilani yetu tunaanza kutengeneza vivuko cha Bwiro mpaka Bukondo, Irugwa kwenda Murutanga, tunajenga kivuko kipya, lakini pia Gana kwenda Kakuro, na iko kwenye ilani, iko hapo kwenye ilani. Ukitaka kuja kusoma naweza kuja kupa usome. Gana, Kakuro, Afurugenzi, Kisorya. Hapa tunaimarisha vivuko ili kuwa na usafiri. Kwa Gana mtakuwa na kivuko chenu cha kutoka hapa kwenda huko huko. Jana, juzi jana, serikali imeshasaini mkataba wa ujenzi wa miradi ya umeme visiwani, na kazi hiyo ilifanyika Tabora. Ameshasaini, tunakuja. Ili mradi miundombinu ipo hapa, nikuja kuweka tu mtambo wetu hapa na tunatoa umeme masaa 24. Rais wetu anasema anataka kuona kila nyumba ya Mtanzania inawaka umeme.